Sema mwenyewe.
Hii hapa ni ule kijana wangu. Pastor nisaidie, mtoto wangu ni mkora, ameshikwa mara mbili Naivas, akiiba Naivas. Ni mtoto wa 18 years, sasa yuko form 4. Sasa hivi hapa nimeletewa report juzi alivunja madirisha, yani amefanya vitu vingi.
Madirisha ya nini?
Madirisha ya shule amepigana. Naona haya results zake hizi hapa. Angalia mimi, yani kama ni mbio napiga mbio sana na yeye, lakini imefika pahali sasa mimi amenishinda.
Mama, ndoa hakuna. Ulevi uliacha mwaka gani?
Sina kweli, sina.
Ulevi uliacha mwaka gani?
Hata bado sijaacha naona.
Sasa kama hujaacha, dadangu, mimi nitakuwa mganga wa kuganga watoto wenu na nyinyi hamna haja na Yesu.
Sasa Pastor, mimi kama ni, yani mimi naweza kuambia kama ni kuomba, mimi basi ndio number 1. Yaani muombezi yule ambaye hata mapolisi wanifukuza kwa nyumba. Hivi nimefukuzwa mara tatu kwa nyumba tatu. Hii nimeingia juzi. Na silali, mimi nalala na Celestamine 4. Zile dawa zile za kuchemua.
Ulali ukifanya nini?
Silali, sipati usingizi.
Mimi nakuuliza, pombe uliacha lini?
Ndio nimekwambia sijaacha.
Sasa maombi inaenda wapi?
Nakwambia sikupotea njia.
Ha?
Yaani kusema kwa kweli kwetu ndo kuna hiyo mitungi yenyewe. Maana hata sasa hivi babangu anatafuta mgema ate kuwe na mgema huko shambani. Atengeneze pombe awe yonywa hapo na marafiki zake hapo.
Sasa ikiwa nyinyi wenyewe hamna haja na huyu Mungu, mkazaa watoto, watoto wanaanza hizo hizo tabia. Saa hizi tunawatafutia watu. Ushawahi kuona miti inatafutia majani yake chakula, lakini yeye anaugua? Ni mti ukipona majani yatakuwa mabichi tu, tena mazuri sana. Dadangu, dunia hii mimi na wewe tuliipata hapa, walioikula hawako na hakuna faida. Tuokoke, tufuate njia zake Kristo.
Pastor, mimi ni mwanao toka 2021.
Kwani mimi nazaa walevi lini jameni?
Na
Kama we ni mwanangu, si ufanane na mimi, niko na kisogo, we hauna, kichwa chako kimekuwa safi. Mbona tabia zako hazifanani na zangu? Unajua, listen to me. Watu wengi wananitazama kwa TV na wanasema wao ni wanangu, matendo yao ni tofauti na mimi. Kuna mwanamke mwingine ametoka hapa akaenda huko kwa Pastor Gilak. Yeye amekuwa huko ametoroka, amepiga bwanake panga kwa kichwa, ameenda huko analala kwa kanisa. Pastor mwingine pia sijui anasema ni wa New Life, pia amemweka kwa gari, wanatembea wawili. Pastor Gilak anamuuliza, hizi ni tabia Pastor Ezekiel anafundishanga hivi? Sababu asikii bwanake, anampiga na panga, anaenda mimi hizo tabia. Unajua unaweza kupenda mahubiri yangu na tabia zangu hauna, na unateseka na Yesu wangu anakuangalia hivi asubuhi mpaka jioni. Lakini nyinyi ndugu zangu pia nawaomba, mimi sio dustbin ambapo saa zile mnaishi maisha mabaya, nawaambia muache, hamtaki kuacha, yakiwapata mnaniletea nitoe tena hapana. Nitawafukuza kama vile nimekufukuza yule prophet kutoka Eldoret. Hii sura naijua ni ya kwetu, lakini sasa hawaokoki. Wanajua kikiumana anakwambia njoo uone. Yaani wanajua tu Ezekiel, we njoo hapa. Oka, unajua ni wa nyumbani, toa hii pepo, lakini usitoe mitungi. Usinirudishe kwa ndoa yangu. Hapana. Si afadhali nimuombee yule ambaye ametoka Tanzania na yule wa Taveta ambaye alikuwa mchawi. Nyinyi watoto wenu wakishapigwa risasi mwende mkazike. Hapana mamangu, bisa hii nimekasirika. Utapona mama. Utapona. Mimi pia.
Nasikianga uchungu. Ninawafundisha, mnasikiza mahubiri, mnatazama kwa runinga, nachoka bure. Tabia mzibadilishi. Hapana. Si nilikwambia unalala ukiamuka utaniamukia. Unajua sasa hivi umeniamkia ni kama tumetoka pamoja. Ni vipi wazee? Hapana. Lala ukiamka utanipata. Ninawaomba watu wa Mungu. Nawaomba. Saa zingine mimi husikia uchungu. Hii injili ambayo nawahubiria, ishikeni muifanye, itawasaidia. Hii injili inasaidia. Mami nyamaza, sitakusikiliza. Ndio mjue saa zile nahubiri muache kulala. Kuna mapastors Nairobi na sehemu zingine, ukimtolea pesa atakutabiria. Nendeni huko. Kuna mapastors wengi ambao ukimpa pesa anatoa unabii kama yote. Nendeni huko. Mimi naomba mfanye kile ambacho nawafundisha. Angalau nivune matunda ya maisha yenu. Nione mkipona, mkikombolewa, mkifunguliwa. Hiyo ndio tamanio la moyo wangu. Huyu anaishi kwa nyumba yake. Tena nywele zake ni za Pastor Sarah kabisa. Na ananiangalia kwa TV. Ameniambia hizi ni zake. Lakini viatu umechoka. Miaka inasonga na hauoni kitu. Usichana unaisha, usichana umeisha na unaichukia. Yaani haukuishi. Wewe unasikianga tu watu walikuanga kwa ndoa. Kweli mama, nakwambia mpaka leo kuna watu wako kwa vifungo wanaita ni ndoa na hawasikii hii kitu. Unajua huyu msichana wangu uko na miaka mingapi mami?
32, daddy.
Mzee ako wapi?
Daddy, mimi niko mpango wa kando na kupitia mafundisho yako nikatoka.
Sasa si at least yeye ameamka.
Naomba ndoa.
Unaona huo ujasiri ako nao. Haoni haya. Mimi nilikuwa mpango wa kando, nikafahamu Kristo, nimetoka. Mimi nasubiri kuolewa kwa heshima. Unaona hakuna mahali tuna cross. Saa hii anahesabu, ako na biashara ameuzia mwenzake, anaenda kuanza biashara nyingine, na anajua kwamba alifundishwa kabla haujaanza kuna kitu kinaitwa altar business. Anza na madhabahu, ndio wakati ambapo unashindana na wenzako watashangaa tu wewe unaendelea na unanawiri na unaendelea na unanawiri. Na anayepigana na biashara yako itabidi apigane na madhabahu yako. Anajua, and she is young. Wewe sasa uko 50s. Ni saa 8:52. Imebaki saa dakika 8 ifike saa 9. Na unajua umebakisha masaa mangapi? Mawili. Watu wanaenda nyumbani. Na unarudi, hata ukijaribu kufanyia mzungu kazi anakwambia shosh. Sasa ukimaliza unarudi huko Western kwa ile nyumba ambayo haijapigwa plaster, kunguni wanakusubiri huko, mende zingine ziko Nairobi. Ukibeba mzigo ukienda nao Western pia wataama na wewe. Wanakwambia mama, tunakufa na wewe na tulianza na wewe. Wale kubwa ambao wanatembeanga ni kama wanafanyanga pembe hivi, wanaimba Kiluya, luere luere.
Wale wana pembe zinafanya.
Unajua huo wimbo? Sasa hao huwa ni maroho tu, si mende mama.
Nimeishi dunia hii kwa muda mfupi mpaka sasa, lakini kuna kitu naelewa. Nimemtumikia Mungu kwa muda huu, lakini kuna kitu naelewa. Na naelewa ambacho hata babu yako pastor ambaye alikuwa pastor haelewi na ni marehemu. Kile naelewa kwa neema ya Mungu, huyo babu yako ambao ni marehemu haelewi, na mimi ni kijana kwake. Hii kitu ilifanya nikatoa mamangu juzi nyumbani akiwa mgonjwa, ananiambia sijui diabetes, sijui pressure, sijui anakula unga, sijui hii ya wimbi. Namuuliza hizi ulitoa wapi? Maana mimi ni mgonjwa. Nani amekosa meza ya Bwana ngapi? Nikamwambia mnafikiria meza ya Bwana kuja kunitembelea? Meza ya Bwana imebeba uhai. Mtu hastahili kukosa hata mwezi ngapi? Mtu hastahili kukosa meza ya Bwana hata mwezi mmoja hivi. That is what keeps us alive. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu nami nakaa. Maana mwili wangu ni mkate wa uzima na damu yangu ndiye divai ya kweli. Usipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hauna uhai ndani yako. Sasa mamangu yeye anafikiria akija huku amenitembelea. Si amekaa nyumbani na akawa anaugua. Mimi ananiambia nitumanie pesa hospitali, nikamwambia mimi na kutumania nauli njoo. Saa hii ni msichana. Nakwambia karembo, kana afya. Na nina ndoa hii inaweza kuwa sawa. Nakwambia unaweza kuonja ndoa mwezi mmoja ukapiga nduru. Hii ndio utamu wa ndoa. Ndoa ni tamu mama. Unajua hiyo ama ni wimbo? Mama, ndoa ni tamu. Nini mbona mnateta? Nani anaongea? Ni nani anaongea? Nini ya mwezi mmoja? Njoo hapa ukae hapa tu. Wajua watendakazi wanajifanya hapo watakatifu na ndoa zao zinakaa kama komba mwiko na mende. Hakuna. Unaona vile wananiangalia hivi. Mwingine akaniandikia message, "Pastor, nimepata mke wangu ameandika mtu hani. Mimi nimechoka pastor, na ninamlea hapa. Na ile kitu nafundisha hapa hawafanyi, anaenda nasuluhisha kesi." Haisaidii. Sikudanganyi. Hospitali nzuri ikiwa hapa na hauendi, hata ukiwa hapo na hutaki kudungwa shindano, unakufa hapo na ujue hiyo hospitali iko na mochari. Unauliza nini kuhusu ndoa ya mwezi mmoja? Nakwambia ndoa ni tamu. Mimi sikufichi na sikwambii kitu cha matani. Ndoa ni tamu. Najua sasa unajiuliza hiyo yako iko wapi? Ndoa ni tamu sana. Jambo la kwanza, ikiwa ni ya Mungu. Jambo la pili, mume anampenda mke na mke anamtii mume, alafu wote wanaelewana. Ndoa ni tamu kama njugu, unakula kidogo kidogo tu, huwezi ukamaliza, kidogo kidogo tu, mpaka unasema wacha nilale na haushibi. Ndoa ni tamu sana sana. Unapiga story mpaka unamwambia mwenzako, mi sasa usiongee, niache nilale. Lakini mwingine anauliza hiyo story inatokanga wapi? Story tu. Lakini nyinyi mnafikiria ndoa ni nguo, ndoa ni harusi, ndoa ni pesa. Ndoa si pesa, si pesa. Hata shilingi ngapi? Ndoa si pesa. Mama, ndoa ni tamu sana sana. Watoto wakishakuwa watu wazima, mmebaki peke yenu, yaani mnaishi maisha mazuri, hakuna stress, hakuna mtoto mdogo wa kunyonyesha wa kusumbua akili. Mnabaki peke yenu. Mzee anatoka anaenda ananunulia mke nguo, anakuja mke naye amenunulia viatu, anakuja mnapikiana chakula ni nini.
Sijawahi kuonja nguo.
Na Bwana. Uongo hiyo. Sijawahi. Ni mimi mwenyewe tu ninunue. Ndio nakwambia sijui ndoa ni kusema nini.
Kwani ulichukuliwa au uliolewa?
Niliolewa, hajawahi ninunulia nguo.
Ulimuita baby?
Hata hizo za baby sikumbuki.
Kwani mlipatana aje?
Huko nyumbani tu.
Baba, mbona umechoka? Wewe pia hujaonja ndoa. Umechoka mpaka unaangalia kando. Hii miaka yote hii mpaka umefika 52 hujui ndoa.
Wewe ndio nimesikia ukifunza ndoa ndio nikashindwa.
Unajua mamako akiwa mkorofi, mkorofi na baba wanakorofishana. Hizi vifaranga ni vikorofi tu. Unaona yule bwanako vile ni mlevi. Unaona watoto wako wote pamoja na wasichana ni walevi square. Saa ikifika pa, kila mmoja na chupa.
Na hiyo ndio sitaki pastor.
Unaona vile umeishi maisha ya mateso hii, ndivyo saa ikifika watakapochukua mume pa, ni hizo ukorofi mpaka hakuna tofauti. Na ukipata madhabahu mazuri, kaeni kama hawa. Nyinyi mnatumia pesa kwa ajili ya kununua vikoi vinaopotea. Si mungepeleka kwa madhabahu ya maana ikusaidie hii kikoi ya maisha ya ndoa?
Ndio nilikuwa nakuja huku. Imepotea ile gari imeenda nayo hapa Mariakani.
Ona yule dadangu, muonyeshe taska uone. Na anajua Ezekiel nje na ndani. Ulevi muachie. Sasa ako na mtoto ako form 4. Sasa yatakana huyu mtoto avunje glasi za macho yako kwanza, ndio utaachana ulevi. Wewe mbona unasumbua mtoto wangu? Kwani hii pombe ni tamu kiwango gani? Ha?
Sasa naona kama sauti yangu imeisha.
Sauti imeisha.
Nimeishiwa na nguvu hata. Yaani nikikuanzia mimi yangu ni mengi sana, mengi. Baba kwa watoto wangu alikufa. Ndio maana sina ndoa, na licha ya kwamba alikufa, kwetu hakuna mwanamke ambaye ameolewa kwetu. Msichana yoyote wa babangu na mamangu hakuna hata mmoja. Sote tuko nyumbani. Na ukiolewa bwana yuafa, kama hata kuacha yuafa.
Lakini nikuulize swali, kama ndugu yako, hamjungi nyinyi ni warembo na mnakaa nyumbani.
Twajua, si mimi nimekujua toka 2021 pastor. Mimi kule unakoenda naenda na wewe.
Kama 2021 si ungekubali ukombolewe na uolewe?
Si nimekubali kitambo leoje?
Hizi pombe unazitoa wapi?
Si iko kwa damu, iko kwa damu pastor, iko kwa familia yangu.
Lete fimbo. Nani? Si mimi nakupa damu ya Yesu Kristo unaniambia iko kwa damu.
Kila siku kisha nanywa damu ya Yesu kila siku, kila siku.
Damu gani? Damu gani? Na unakunywa pombe kila siku.
Si kila siku, yani ni ile nimekubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua kwetu kuna mitungi. Yani nimalize hiyo story iwe nini? Uache yani maneno mengi yaishe. Ndio maana nikakubali haraka haraka. Lakini mimi mwenyewe kuonja pombe sasa nadhani kama toka Disemba. Ndio nilikunywa wine peke yake, lakini
Oh.
wine peke yake, yani sinywi ile ya nini.
Wewe umeona nikikunywa wine peke yake, tumekunywa pombe na wewe. Sasa kama wewe ni mwanangu, hii wine umetoa wapi?
Ni sasa unajua huko umeitwa na marafiki, alafu anakuambia wewe na hata kama umeokoka kwa Ezekiel, leo Ezekiel nawe watembea naye kila siku. Kwani ukinywa kamoja atakufanyaje? Sasa ndio hapo sasa wasema
Sasa wapelekee haya makaratasi basi. Watoe mtoto wako huko kwa maya.
kwanza, hata hao ndio wa kwanza wamesema si tulikwambia wewe enda kwa Ezekiel na upati kitu chochote.
Si wao ndio walikupa pombe?
Na pastor, mimi yani ni kwa kutoa tu. Kwa kukufuata wewe. Mimi nimekuwa na wewe Ngorongoro kila pahali.
Na msiwahi toa hapa. Toeni kwa pombe na kwa waganga.
Na kwangu mimi basi sijui kama ni nini, mimi kwangu wavi.
Haiwezi kuwa, sababu uokovu ni roho kwanza, matendo.
Basi mbona ukanipa roho?
Uokovu si mdomo.
Mbona ukanipa roho ya maombi? Mimi naomba, mimi nafukuzwa kila pahali, sijui.
Unaomba gani? Hiyo ni anointing ya ulevi mami.
Kisha masaa matatu.
Kuna mwingine aliniambia akishavuta bangi anaomba kama nini. Sasa wewe pia ukishakunywa pombe, hey, jamani Yesu, Yesu.
Basi ni hivyo basi, mimi naona.
Yesu, mimi nimechoka.
Maana natukanwa mimi natukanwa, lakini kuomba hata sijui nakujaje. Ikifika tu wakati wa maombi automatic Na silali.
Na ukikunywa pombe unaomba? Niambie ukweli.
Maombi yaisha hapo hapo. Yaisha hapo.
Na ukipata mpango wa kando?
Toka nije hapa kwako. Yaani nimejua kumbe mpango wa kando ni story mbaya. Mimi sijakuwa na mpango wa kando ile kusema ule ukweli, lakini kusema ule ukweli mimi si kwa sababu mzee babake watoto wangu alikufa.
Kwa miaka
Na wajua kama wale watoto peke yako, si wajua single mother maneno yao. Lazima utafute njia mbadala watoto wale. Sasa mimi kwa sababu mimi ni mzaliwa Mombasa. By the way mimi wanijua vizuri sana. Mimi ndo yule nikaja kule Seli.
Seli.
Kule
Kufanya nini?
Pastor umenisahau.
Ulikuja na nini?
Yule wakuja na avocado ni mimi. Na ukayaombea yale maavocado watoto wangu wa nini ndo zero paka wa leo. Zero lenyewe angalia hapo hizo risasi.
Yatakikana hata wawe negative.
Zero pastor, zero.
Yatakana wawe minus, sio zero.
Kwa nini?
Sababu pombe.
Sasa mimi si ni mwanao mimi.
Simuokoke mama, simuokoke.
Pastor mimi nimeokoka.
Mimi hizi pombe zote hizi mitungi ni wokovu gani?
Ziko najaribu kuzivunja, ziko ni kwa damu, yani kwa familia yangu sote uchakari kwetu.
Usipoamini kukombolewa nitakuwa nafanya kazi bure. We ngoja utaona mtu akikombolewa hapa.
Na kuomba pastor nisaidie leo.
We nenda leo nikikuwekelea mkono hivi, nikikuwekelea mkono hivi, umalize crate nzima ya pombe.
Ukiniona nimedemonstrate na kuambiaje, ukiniona hata nimedemonstrate, mimi nimekujua toka 2021 na kila siku mimi ni wale wakuja na kusema pastor amesema nikiamini nikiwa huku huku nyuma haina neno nitakuwa nimekombolewa. Basi nimerudi hivyo hivyo, sipati kitu, narudi tu naja, nikija nikikuangalia sura, nikirudi nije nikuangalie sura.
Sasa angalia E D B D C D D plus E.
Watu wa mbali waja, mimi niko hapa kila siku naja kanisani mara 3 kwa wiki huku.
We, kwa nini mnamzuia kwenda? Ananifuata? Hapana. Mimi sasa mtanifanya robot.
Mara 3 kwa wiki pasi.
Mje mketi hapa msinzie alafu mnanifuata.
Mara 3 kwa wiki mimi. Crusade zako tuko sote, mimi niko hapo hapo nyuma nyuma hapo, hata Dar es Salaam, kokote kule. Mimi huwa niko na wewe. Yaani sikuachi, lakini maneno yangu ni hivyo hivyo.
Hakuna pombe.
Talaka nimetafuta bwana, pombe tele, yani hivyo tu.
Pombe.
Hivyo yani pastor. Nakuomba leo nisaidie, maana nimechoka.
Clear all school fees arrears for this term.
Mwito mtoto wangu kwanza amesema hataki kuja, uona? Hataki kuja, yuko pale. Yuko hapa na mimi.
Si umuite?
Amadi.
Ah, hivyo ndivyo unamuita?
Jua Amadi.
Ah.
Amadi.
Amadi njoo hapa, niko wewe ndio usikii.
Hasikii sana, hasikii. Mimi sijawahi ibia mtu, mimi nilifukuzwa shule lakini nilikuwa form 3.
Haujawahi bia mimi.
Sijawahi ibia mtu mimi, sijawahi kula haramu.
Mami, saa hii nitaanza kutumia macho ya kiroho, tusiende huko.
Haya sawa.
Amadi njoo tu tuongee.
Na wale watoto wangu peke yangu.
Hata kama ni kulea watoto wako peke yako, umezaa watoto wazuri kama hawa. Si tufuate njia ya Mungu, watoto hawa wasaidike. Wajua tutawalaumu bure.
Sasa nifuate vipi? Hebu nieleze, maana mimi kama nikuja kanisani naja kila siku.
Amadi, naomba unisikilize, sawa? Hata kama niko mtu ambaye hafai, kwa muda mfupi tu, naomba unisikilize. Siku moja nitakuwa mzee, utakumbuka huyu mtu alinisaidia, sawa? Hata usione namkorofisha mama namchukia. Hiyo ndio njia ya kuwasaidia. Hawa rika langu tunasumbuananga. Shida ni hiyo, sababu tumelelewa umri moja, tulizoeanga ile injili ya Yesu ni Bwana, tunaishi maisha yetu, lakini sasa tumewaletea shida. Hizi shida si zako, hizi shida ni zetu sisi wazazi, lakini hatutaki kusikia na hatutaki kujua. Unajua wewe ikiwa umepanda mti Na huu mti imeanza kunyauka kule juu. Shida ni maji ya majani ama ni mizizi?
Mizizi.
Na ukitengeneza mizizi si majani yatakuwa sawa?
Ah,
Huyu ndiye amekuzaa. Akitengeneza maisha, roho yako iko kwake, nawe utakuwa sawa tu. Lakini wewe mami unaniumiza. Mimi na wewe tunaishi leo. Huyu hajaanza. Haya maisha si yake. Kuvunja vioo vya shule si yake. Watoto wanaanza. Mtoto wangu alianza tabia zingine. Nikamuuliza, na hii imetoka wapi? Akaniuliza, wewe zile vitu nafundisha ulitoa wapi? Si ndio hizi? Hapo utamshtaki mtoto kweli? Yaani unashindwa unasema nini sababu ni tabia zako ulifanya. Amka tu. Ukipiga magoti nitaroroka. Amka tu mama. Basi keti tu tuongee. Keti tu tuongee. Mimi ni ndugu yako yule yule, lakini Mungu ndiyo mkuu. Nakwambia mambo ambayo yalipata hata nyumba yangu. Nikifikiria mimi ni mhubiri, hiyo ndio maana unaona nasemanga ikifika saa ya kwenda madhabahuni, si unasikianga nikisema hata mimi nimezaa. Nasemanga hata mimi nimefanya nini? Nimezaa. Unaweza fikiria natoa sadaka kwa ajili yangu. Mimi naishi maisha yangu. Amadi uko na miaka mingapi sasa?
19.
Kijana wangu ako na miaka 19. Ndio maana umesikia nikwambia mimi na mamako huu ni umri wetu sasa. Lakini tumewazaa. Nimezaa mwingine kule, yeye amekuzaa huko. Lakini tusipowaambia ukweli, mtakuja kuumia, mtafanya hizi vituko, mtafail.
Pia mimi mishaimwambia bana ya sumezeeka ya mambo ambayo afanya ni nini?
Na yeye anakuambia nini?
Ha?
Ukimwambia amezeeka, hii mambo anafanya ni ya nini, nasema nini?
Ananiambia achana na mimi, bado msichana.
Lakini sasa mama, ikiwa mpaka kijana aone, unajua mimi niko kwa nyumba yangu na kuna maneno siwezi kuzungumza sababu hawa wako na akili, washakuwa watu wazima. Mimi siwezi kutembea bare chested kwa sitting room yangu. Niko na mwingine kama huyu anavaa kinyasa na kifua wazi kwa nyumba. Sasa mimi nimeingizwa katika uzee moja kwa moja, nimpe heshima, yeye atanipa heshima. Unaona? Kuna maneno siwezi nikatamka, kuna mahali siwezi kula, kuna mwanamke siwezi kuongea naye, kuna simu siwezi piga kwa kuheshimu huyu, alafu yeye pia ataniheshimu baadaye. Wanafanya hivi kwa sababu anatafuta mama haoni, anatafuta baba haoni, anatafuta kielelezo hakuna. Utamwambia nini? Hii generation tunailaumu, lakini sisi ndio wakulaumiwa. Nimezaa mwingine kama huyu, we talk, akikosea namwambia umekosea. Nilimpa pesa akatumia, sijui ameniambia amekula nini, sijui yani siku nne mtu amekula shilingi 14,000. Namwambia umebaki na ngapi? 7,000. Hiyo ndio utaishi nayo huko college. Lakini anakubali sababu amekosea, sababu babake pia anarekebika. Sasa kama mama harekebiki, anafanya tabia ambazo hazifai, wewe utamnyoshea kidole vipi? Mimi namuuliza, waona nafanya hivyo? Sioni. Si umekosea? Hiyo pesa si unajua yatakana ikusaidie sasa? Ni hivyo. Sasa mama, hata badala ya kuniomba msamaha, ungeomba huyo. Ungemwambia mtoto wangu na kuchafua na kukoroga akili, nisamehe na Mungu anisaidie nianze kuishi kama a responsible mother. Utamuona amebadilika na atakupenda na atakuheshimu. Hata mimi Ezekiel nilipuuzanga watoto wangu. Mwingine akaniambia, wewe uko huko kanisani, sisi huku tuko peke yetu, tunakuona kwa TV, kwa nyumba tunakuona kwa TV. Ilinibidi nijifunze kuwa na time. Sasa hii nikitoka hapa kwa room mahali naingia, sasa hii nimebaki na wasichana wawili. Wanaingia kwa hiyo room, mimi na wao na mama yao. Ndio nijue akili zao, nijue matatizo yao, nijue fikra zao. Hawa watu pia wanatuhitaji. Tuko na haja ya kuwatafutia pesa na tuko na haja na maisha yetu kuliko wao. And this is the only investment uko nayo ambao ni ya kweli. Zingine zote ni za uongo. Hii ndio investment uko nayo.
Mnarudi nyuma, mwaokoka mnarudi nyuma. Maisha yenu ni machafu na hao washakuwa wakubwa. Mimi nikuulize kama ndugu yangu, kasirika, lakini sisi ni mandugu. Kwani mapenzi ni chakula tutakula mpaka tuogopi watoto? Pombe ni chakula tutakula tushibe mpaka tuogopi watoto? Umeelewa? Lakini yatakana tufanye vitu vingine sasa kuheshimu hawa. Hawa wanafanya maisha yetu inawekewa X. Umesikia akikwambia wewe umezeeka wewe? Na wewe sasa uko na miaka mingapi? 42. Na yeye anasema umezee. Pastor Sarah pia ako na 41, anaenda 42. Umeelewa sasa? Kwa sababu hawa wametoka kwa tumbo zenu. Sasa nyinyi muishi kama wazazi. Ijapokuwa hamujazeeka kwa kutazama, lakini kwa heshima mnaitwa wazee. Mimi na wewe sasa tuanze kuwapa hawa heshima. Angalia hiyo kifua na hiyo mabega. Inafanana ya huyu babake. Hii Amadi, hii yako inafanana yangu.
Ah.
Si yangu imeanza kuchapa.
Mm.
We saa hii mabega yako na hii kifua chako unaweza kupelekea mtu baby. Hakuna baby. Tumeanza kuwa mababoons. Tukatae tukubali, tunaanza kubadilika. Na hamtaki kupiga makofi maana nyinyi pia mmezeeka na hamtaki kusema. Kitambo tulete watu wanatoshana hivi. Amani njoo hapa. Mpaka umenishinda na urefu. Si unaona hii kifua iko? Mimi hii yangu iko, hata tuende gym nitapata inua chuma mara ngapi sisi zitavunjika vunjika. We sahi utamletea huyu Amadi. Unajua ukitaka kuolewa lazima uongee naye. Na umwambie niko 42 na niko kijana na wewe unaniona mzee. Nikikaa hivi nitaingia uzinzi. Nimepata mwenzangu wa kunioa. Ni mume wangu lakini naomba umheshimu. Hivi naolewa lakini ili na wewe uje uoe kwa heshima. Hivi kijana wangu tutaingia kwa shida. Babako alikufa, nikapigwa technical divorce, technical knockout. Nikikaa hivi ni tatizo. Atajua, atasema kweli. Mamangu ijapokuwa ni mtu mzima lakini bado ni mdogo. Tutakuwa na uzinzi hapa. Si ndio Amadi? Lakini mama, nimekupa heshima, olewa. Lakini wewe unipe heshima na huyu babangu na mimi nikupe heshima. Atakapooa atajua na huyu babangu ameishi na mamangu kwa heshima, napeleka mchumba kwa wazazi wangu. Atasahau kwamba amekuoa huyu, atasahau kwamba huyo bwanako amekuoa katika ukiwa mtu mzima. Ataelewa tu sababu jinsi mnavyoheshimiana, jinsi mnavyomtunza, jinsi mnavyomheshimu, jinsi anavyowaheshimu. Hata watu wauliza, jameni, mlianzia wapi? Nipelekeni huko na mimi pia nimjue huyo Yesu Kristo. Huwezi muhubiria huyu Amadi injili akasikia. Atakwambia ni injili gani unaniambia? Unaniambia injili gani hii? Asikii, si ndio? Hawezi sikia. Mimi msichana wangu aliniambia, wewe nilikuwa sikupati, dhambi nilizofanya nilifanya kwa sababu to draw your attention. Kumbe hawa watu wanaweza kufanya kosa ili uamke. Ananiambia mimi sijuangi babangu. Si kwamba Amadi asikii. Si unasikia anatamani mamake awe mama, na mamake amekuwa msichana. Amadi ako na girlfriend, wewe pia uko na boyfriend. Mtakutania kwa kichaka gani? Teddy ako na girlfriend, mimi pia niwe na girlfriend. Tunakutana wapi? Na unajua dunia hii mwili hauna heshima. Unaweza kufikiria unaongea na girlfriend, kumbe naongea na girlfriend wa Teddy. Ndiye akwambie, unajua pasi nilikuwa na chali wangu nikamdrop, anaitwa nani? Teddy. Teddy gani? Ezekiel. Oi. Tuache hizi vitu vya aibu na tupeane heshima kwa watoto wetu. Hata saa hii ukikunywa inakuongezea nini? Si inakufanya tu na kosa adabu. Saa hii ukisema sasa umepata mwanaume boyfriend, Inakuongezea nini? Si inakunyima tu heshima. Amadi, si tunaweza tukasamehe mama, sababu jua kitu kimoja, akiwa single akaanza kuwalea, never easy. Sikudanganyi. Wewe sahii ukiwachwa uanze kuishi maisha yako, si ni ngumu? Na yeye akaachwa, si anasema baba alifariki,
Ah.
Aachwe na hawa aanze, sio kitu ni ngumu dunia hii.
Ngumu. Ngumu sana.
Hata ujui utaolewa saa ngapi na utatunza watoto saa ngapi. Na saa zingine tunafanya mistake, tunafikiria tukiolewa huyu mwanaume atatesa hawa watoto. Ufanya wanawake wanakaa, analea watoto wake, anasema sitaki kuona watoto wangu wakichapwa vibaya na mtu ambao si baba yao, ama mtu ageuke watoto wangu. Umenielewa? Sababu hakukuwa na mtu tushauriane hivi. Mama naye akikosea, hatustahili kukosea sababu wazazi wamekosea. Maandiko nasema heshimu mama na baba uishi miaka mingi. Haijasema heshimu mama na baba waliookoka. Hata mama na baba wakiwa walevi, wakiwa washirati, heshima ni covenant commandment. Ni sawa. Siku utataka kuwa mtu mzima na utataka kuwa na nyumba yako, si ndio? Utatamani mtoto wako akuletee ripoti kama hizi za kesi.
Ah.
Utatamani usikie mtoto wako amepatikana na drugs.
Ah.
Sasa wewe fanya vitu ambavyo hautatamani. Fanya vitu ambavyo utatamani mtoto wako pia afanye. Mfanyie mama. Sawa. Kama
Hizi vitu pastor, hata saa zingine wasielewe, hata kama hizo kesi. Yaani hata sielewi zimeanzaje anzaje yani. Kwanza kuna hiyo hata kupigana. Huwa mtu ambaye hata ninapigana naye ni rafiki yangu. Ilikuwa tu yani mtani mtani mpaka tukabidi tupigane.
ukashtukia mshapigana.
Tukashtukiza tushapigana tushashikwa, ni hivyo tayari. Na hiyo kuvunja, hata hiyo kuvunja sijui nini, mimi hata sijavunja. Yaani ni ile hiyo kioo ilikuwa ishavunjika. Ikaanguka tu, mwalimu tayari akanisingizia.
Lakini si unajua shule iko hivyo. Ikiwa kuna kakio kamehangi hivi, mkafanya fujo, hiyo kioo ikaanguka na kosa limetokea, sasa itanunuliwa kioo nyingine. Kuna mtu anaelewa hiyo? Kioo inanunuliwa, inakuanga hivyo. Sababu tutanunuaje? Tutanunuaje sisi walimu? Si tuombe mtoto mwingine agonge mwenzake waingie kwa kioo. Kioo inunuliwe. Ni maombi ya walimu huko shuleni.
Sawa.
Yaani kitabu kimepotea. Lakini sasa umepoteza kitabu kingapi?
Moja.
Unaambiwa nunua vitabu vingapi?
Tano.
Sababu zimepotea, na mwenye shule atauliza vitabu vilienda wapi? Kama mtoto kengine kafanya makosa, kaibe vitabu anunue zingine. Kwa sasa omba msamaha kwa shule, omba msamaha kwa wazazi. Na unaona nikimkemea mamako hivyo ni kwa sababu tuko wanarika, tuko rika moja, tunaelewana, hata simkosei heshima. Ninajua how I approach her, tutaelewana. Hivyo tunaelewana. Nikianza upole upole hivi atanishinda mimi. Lakini si kwamba namdharau, hivyo tunaelewana. Wewe unajua vile nimekuapproach because I know you people, you understand a lot of things. The problem, nobody is there to understand you. Nobody is there to listen to you. And you ask, I have a problem. Nani atanisikiliza? Si kwamba mimi niko na makosa. I have a problem. I'm growing. I'm growing. Mimi nimechipuka, sikujua kuna jua na sikujua yatakana hii jua ilinipige saa ngapi, sikujua upepo inakuja, mimi sikujua kuna wadudu wa kukula. I'm growing. Sasa unahitaji sisi tukwambie huu ni mdudu, hii ni jua, hii ni maji. Kwa hivyo heshimu mama, heshimu baba. Mamako atakapopata mchumba, elewa. Unaona sisi pia, unaona vile mlivyo na mwili, tuko na mwili, lakini tukikaa single tunaanza kufanya vitu fiche fiche, alafu tutawaletea laana. Lakini tukioana kwa heshima, hata kama mmoja wetu alifariki, hiyo ni kukuletea heshima wewe mwenyewe. Number one. Number two, umefanya vizuri sana kwamba unajaribu kumwambia mama, mama umekuwa mtu mzima, haya mambo si vyema uyafanye, lakini haujafanya fujo kwake. Ninaamini mama ashawahi kukugonga huyo? Makelele ni makelele kwa sababu hausikii vitu, kwa sababu anataka mamake, anatafuta mama ako wapi, nani ataketi nimwambie kule shuleni kumekosekana hivi.
Mama mwenyewe anakaa kama msichana, nitaambia nani? Sinaongea ukweli? Imagine Pastor Sarah anaongea amevaa kama girlfriend wa Teddy. Sasa Teddy atamwambia nini? Mimi ni watoto wangu walinipata nikiwa nimevaa inaitwa nini? Tracksuit. Wakaniambia vua hiyo kitu. Jana nimeletewa na hizi internet ukiwa nayo unapata bonga ni points ya pesa, alafu unapewa simu. Wakaniletea iPad latest nzuri. So niko nayo. Mtoto wangu akaniambia hebu leta hiyo kitu, nikamwambia hii si yenu. Akaniambia si ya nani? Nikamwambia si yenu. Beki akamwambia muache aende nayo kwa room. Wiki moja atasema hizi vitu zinamnyima nafasi ya kusoma Biblia. Hiyo iPad tutaipata tu hapo kwa nyumba. Nikamwambia hii ninaiombea, nitaitumia. Wakaja wakaiangalia, nikamwambia lete nikutolee password. Akinifungulia hivi password ashatoa yeye mwenyewe. Wakanitania, akaniambia tulia mzee, tukuonyeshe jinsi ya kutumia iPad. Unaona, hiyo ndio utamu wa ndoa. Chukua time na huyu, anakupenda sana, anatamani aone mamake, mama wa heshima. Sawa, si kesi maisha. Ha? Wako wawili, mdogo huyu ni msichana mvulana, mkubwa huyu. Sasa mami, kama watoto wako hawa wanajaribu, Amadi uko form ngapi? Usijali, nenda uniletee alama A kwa jina la Yesu Kristo. Usijali, usijali, usijali. Nini mama? Si ungetamani hata wewe nikushike mkono? Amadi, angalia kule, nataka nigonge mama. Mama, uolewe kwa heshima na watoto wako wa kuheshimu. Na hiyo talaka itoweke kwenu. Nanyi vijana wangu mtaoa kwa heshima, kwa heshima. Tuwe mfano kwa hawa. They are looking forward to us to see if we can show them change, something different, something different. Hii kesi, wewe nenda tu mwambie mwalimu nimekosea, naomba msamaha, nunua hizo glasses. Mama ako na pesa nyingi, zile angepeleka kwa pombe mwambie akupatie. Toa zile ungepeleka kwa pombe. Amadi, lakini tumeelewana, tutamheshimu mpaka wakati unaofaa, alafu mumtunze uzeeni, sawa? Kumbuka alikuwa peke yake, pamoja na ubaya wake na uzuri wake. Leo hii wewe ni mwanaume, usisahau hiyo, kwamba mama huyu mbaya amenifanya kuwa mtu. Alipitia machafu ili mimi niwe mwanaume. Mtakapokuwa na nyumba zenu, wake zenu wasiwadanganye kitu kuhusu huyu. Amefanya kazi kama ndovu ili muwe watu. Hiyo nakwambia kijana wangu, kutoka wapi? Hapa. Mke wako asikuongeleshe kitu kwamba huyu mwanamke sura yake imebadilika, umbo lake limebadilika, kwambie eti ni mchawi. Kumbuka kwamba huyu mama amewabeba nyinyi kwa mabawa yake hivi, wanaume wawili, mpaka mwenzako anasomea medicine, wewe next year unaingia kwa masomo. Mtakapomaliza, hakikisheni huyu mama amekula vizuri, amejengewa vizuri, amelala vizuri, amevaa vizuri. Mumzingire jinsi simba wadogo wanazingira mama yao akizeeka. Ninafanyia wazazi wangu hivyo. Babangu akiniambia nataka kuenda town, namwambia chukua hii pesa. Juzi akaniambia, jana aliniambia niko town. Nikamtumania pesa,